Kila mtu ananiita mganga Bishoo. Kakaangu yuko wapi? Na kwa nini watu waseme mimi nimekufa? Kila anayekutana naye nasema nimekufa. Au ndugu yangu kweli amekufa? Tangu nimekuja katika hichi kijiji sijamuona kakaangu. Inapoelekea mimi nitakosa milasi. Au ndugu yangu mimi nirudi tu. Nirudi tu mjini. Ndio kichobaki, nirudi tu mjini.
Nilikuwa na uwezo mie kama zamani. Hivi nishaangalia hii nyumba ina matatizo gani?
Mimi sijui hata ako wapi, maana pamepooza kweli hapa.
Unaona? Mimi nimekwambia kama hauna uhakika na huyo mganga Bishoo, mimi bora ningebaki kule kule. Haya, angalia wako wapi sasa? Ah, wewe kwa kweli umeniongopea mimi nitaondoka bwana.
Ah, yaani sio hivyo, atakuwa tu anazurura zurura tu uko na Chikudu.
Chikudu ndio yule malaya malaya.
Chikudu! Chikudu eh!
Angalia kule. Unajua bahati yake.
Chikudu! Chikudu eh!
Huyo malaya.
Wewe vipi?
Sikiliza dada, yaani ninavyoongea hapa yule mshikaji yule yupo stendi anataka achukue gari aondoke.
Kwa mganga Bishoo anataka kuondoka?
Ndio, yaani nimemzuia ninavyojua mimi. Imeshindikanika.
Basi twende tumfuate kabla hajaondoka au mnasemaje?
Mimi siwezi kutoka hapa mpaka nipate uhakika. Yaani haiwezekani mnisumbue tena kama mnisumbua hapa naenda huko hakuna mtu hapa, kwa kweli mimi nabaki. Kavipi naenda nyumbani?
Tunaenda twende.
Mimi siendi.
Amna bwana, twende bwana. Sasa tunavyozidi kubishana hapa ataondoka, tunaomba jamani twendeni basi.
Ila wewe dada ulivyoongea umenikumbusha kuangalia nyashi. Basi twendeni, mimi naangalia nyashi nyuma huko.
Wewe ni nani?
Naitwa Makala.
Na umetokea wapi?
Nimetumwa na mizimu ya Igonile ili nikuletee unachostahili.
Kwa maana mizimu Igonile imenikubalia maombi yangu.
Ndio.
Nashukuru kwa kunikubalia maombi yangu, kwa kunipa nguvu ya ziada. Hii nguvu ndio itosababisha kwenda kumteketeza mganga Bishoo kwa mara ya pili. Maana mara ya kwanza tumemteketeza, lakini tunashangaa amezuka na kurudi, sijui tulipokosea wapi. Kwa hiyo hii nguvu itanisaidia vikubwa sana kwenda kumteketeza mganga Bishoo. Nashukuru sana kwa maombi yangu kunikubalia.
Lakini unapokuwa unatoa ahadi, naomba ahadi yako uitimize.
Sitokuangusha kwa ujumbe wako na sitoangusha mizimu yangu na miungu yangu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu.
Kwa ina maana ndugu yangu amefariki. Sister, mbona kuniambia hapo kweli kabla? Chikudu, ina maana ndugu yangu amefariki, hukuniambia?
Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Yule alikufa na si hatujui alipoenda. Tupo tupo. Ndio ilivyokuwa hivyo basi.
Kaburi la ndugu yangu liko wapi?
Hilo swali gumu ndugu yangu. Maana kaka yako alifariki Wanakijiji wote tulitawanyika na tukamwacha pale pale, hakuna hata mtu mmoja aliweza kwenda kuistiri. Kwa hiyo sisi wenyewe hatujui kaburi lake liko wapi. Labda umuulize.
Nyie shabwa. Nimeambia kwa mimi najua kwa ile kaburi liko wapi. Ndugu yangu. Mimi ile kaburi silijui. Nimekosea ongeaji wako. Ile kaburi sijui liko wapi. Mimi hapa unavyoona sina nguvu kama walivyokuwa hao. Haya manguo ya bure tu niliyovaa.
Okay, fine. All in all, mimi narudi mjini kwa sababu siwezi. Ndugu yangu ambaye nilimpata kumbe ameshafariki. Naenda kueleza nini mimi familia yangu? Naenda kusema nini mimi katika ndugu zangu? Naombeni mniruhusu tu niende.
Usiondoke bwana, baki, usiondoke. Usiondoke. Nyamaza mtoto wa kiume, jikaze, au mnasemaje? Alafu nyie mmeweka masuala magumu kama nyie ndio mlomuua mganga Bisho. Aya, inuka ndugu yangu, usilale sana kwenye mwili wangu. Mwili wangu wenyewe wa ulojo. Nikuulize swali moja. Wawezaje kuondoka hali ya kuwa waliomfanyia mabaya mganga Bisho hapo na wanaishi kwa furaha?
Ni kina nani waliomuua ndugu yangu?
Muda wa kuwajua wewe bado. Kinachotakiwa tufanye hapa ndugu yangu, kuna mahali tunatakiwa twende tukombe msaada ili tulipize kisasi kwa hawa wabaya waliomuua mganga Bisho.
Nipo tayari.
Da, kakubali.
32 chekelea huyu.
Nilijua kama utakuja.
Cha kwanza mzee wangu nikusifie. Yaani mzee wangu una uwezo mkubwa kushinda mimi. Kwa kweli sijui umewezaje kunijua kama nipo nyuma yako. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kule kwetu Zanzibari ukimwona mzee kavaa msuli afu kainama huko anacheka, ujue kuna kitu anakichekea hapo kwenye majani. Mzee wangu, mimi lengo la kuja hapa kuna kitu nataka nikwambie mzee wangu. Na hicho kitu chenyewe kinahusiana na
Usipate shida kuongea maneno mengi. Najua kila kitu.
Juaje huyo? Cha kwanza mzee wangu, nikwambie kitu. Yaani mzee wangu una uwezo mkubwa. Pia mimi nashukuru sana kwa kutambua ujio wangu kuja hapa.
Umefika wakati mwafaka. Natumai kila kitu kitakuwa sawa. Tuweza tukafanya msafara sasa.
Nimesahau. Kumbe tuna usafiri wa chapchapu. Tuondoke mzee wangu.
Ehe. Wakati naenda hivi, kuna mtu nilikutana naye akiwa uchi. Niliamini ni nuksi na mikosi. Kumbe sikujua kama ni neema nakutana nayo. Ndio mmekifanya nini wewe na mume wako?
Lakini shemeji ndo hata salamu.
Oya babu, salamu ya nini mwanangu kwenye hela yangu? Salamu inatokea wapi? Mnitukane na bado niwasalimie na asujudie nini nyinyi? Hamjui kama mimi ni tajiri kijiji kizima? Sawa basi, hamjui hata kusikia au kuona kama mimi ndo tajiri kijiji kizima.
Lakini shemeji, si tuliongea, mimi nikakwambia hivi, nikipata nitakuletea hiyo pesa yako. Ndio maana nikakwambia nivumilie.
Wewe mwanangu unazungumzia kuhusu hela. Mimi sitaki hela, mimi nilikuwa nakutaka wewe hapo. Sasa wewe umekuja umechomoa. Mwanaume wako anakuja ananitukana. Sasa mimi nifanyeje sasa?
Kwa kweli hiyo jambo haliwezekani. Mi siwezi kufanya hivyo shemeji, lakini hela yako mimi nitakutafutia, lakini kuhusu ninachokitaka mimi siwezi. Siwezi.
Wewe unasema haiwezekani, ila mimi nasema kwa leo inawezekana.
Shemeji.
Wewe umetokea wapi? Mbona kwa Mambo ya watu dada. Yaani watu wengine mwanangu hata sio umetokea wapi babu. Wewe mbona unapenda kuingilia mambo ya watu? Angalia umenipepesha ndege wangu. Sasa utanipa alichotaka kunipa yule mwanangu? Ah, mwanangu wewe umezingua kinyama, yani boy umezingua kinyama mwanangu. Wewe unanichukuliaje mwanangu?
Mimi nimetegemea mimi nikuone saizi umeshika jembe au pengine hivi bodaboda, lakini eti mnapiga pigana tu hapa na yani na watoto wa kike, inakuwa haipendezi kabisa. Yaani yule ni mtoto wa kike, hawezi kupigana, mikono yake yenyewe yani imelegea. Wewe kama kweli unataka kupigana, njoo tupigane sisi wenyewe hapa, tuoneshane, tumuone nani mbabe. Sio unakaa tu unapigana na watoto wa kike tu.
Sasa mimi nilikuwa sitaki kwenda kupigana na yule mtoto wa kike. Yaani mimi kupigana siwezi. Sawa? Kwanza mimi nina hela kijiji kizima, mimi nikanipigana na mtoto wa kike. Mimi kuna kitu nilikuwa nakitaka. Sasa mwanangu leo unanipa wewe.
Watoto wa kike.
Mimi nataka na wewe. Wewe utakuleta upuzi. Atulie bwana. Fala nini?
Kama Spider-Man. Ah, mzee kiboko, sauti yako mzee wangu. Uko juu kumbe kuna nyota.
Huyu nani?
Huyu ndio ule msaada tuliongea muda ule. Kwamba tuende tukatafute msaada ili uweze kupewa nguvu na tulipize kisasi juu ya wale wabaya walomuua mganga Bishoo. Mzee wangu, huyo ndugu yetu katoka taoni.
Kijana, uko tayari kulipiza kisasi?
Yeah, I'm ready mzee wangu. Nipo tayari.
Upo tayari kupokea mikoba ya ndugu yako?
Mikoba? Who is Mikoba? Mikoba au Mipochi?
Vizuri. Ndugu yako, kisa cha kuitwa mganga Bishoo, alikuwa mganga maarufu sana hapa kijijini na alitibia watu wengi sana hapa kijijini, na hiyo ndio ilimtengenezea chuki, fitina na husuda za walimwengu mpaka wakamwangusha. Sasa wewe umefika wakati mwafaka, uko tayari kupokea mikoba ya ndugu yako?
I know that mzee. Lakini hiyo sijui mikoba mipochi. Nawezaje mimi kupata mikoba mipochi? Mimi siwezi.
Hili halikimbiliki, inatakiwa lazima upokee mikoba ya ndugu yako ili kulipiza kisasi kwa maadui zako.
Okay, sawa. Nitafikiria.
Hayuko kameenda.
Hii kazi kidogo itakuwa na uzito, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ili swala linahitaji muda. Mama, unaweza ukatusaidia siku kama 5 za kukaa hapa ili tukabiliane na hizi changamoto?
Ah, sio tano mzee wangu. Yaani kwa uzuri wa huyu mdada, kwa kweli tukae mwezi mzima hapo. Kibuyu hicho ulichonipa.
Hamna shida babu, karibuni tu.
Sawa. Mizimu Igonile, nashukuru kwa kunisamehe makosa yangu. Sitorudia tena makosa yale ambayo niliyofanya mwanzo. Naomba mizimu yangu muwe radhi na mimi kwa yale niliyokosea mwanzo. Sitochelewesha tena ahadi zile ambazo nilizoziahidi. Narudia, naomba mnisamehe makosa yote yaliyotokea.
Kwa uchawi,